Ila Mungu umetupatia neema na opportunity mkubwa ya kusikiliza nini ambayo maandiko katika Biblia lako, ya kusikiliza nini ambayo unataka kuongea nasi Bwana. Maswali ya kukopesha mpini wala nataka kuagiza yaliyo yako yapotee yako yaonekane, yale mapenzi yetu yapotee yako yasimame. Neema ya pili utumilishe Bwana, acha malaika zako zikuzunguke, roho za vita na vita tunazikemea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema za mbingu zionekane, maneno yako yaonekane Bwana, kwa vile maneno yanasema ya kwamba ile kwa neno lako mpaka wewe upande mbili, bali natamani kukata bali takata. Kama unapenda kuwamakia Bwana, tuwamakie. Kama utatuone Bwana, tuone. Kama utatubariki Yesu, tubariki asubuhi ya leo, tuone sawa sawa na mapenzi yako. Asante Mungu kwa tuonekana, na hiyo tunaiomba kwa uwezo wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ndio maana Bwana, sisi kanisa tumepiga makofi yetu kushangilia kwa neema na uwezo mkubwa ambao umetupatia asubuhi ya leo. Kwa neema yako ya pekee tunaomba Bwana kwa uwezo wako. Amen.
Amen. Tushangilie tena Bwana. Tunafika muda mzuri ambao tunataka kwenda kusikia neno. Tuchunge watoto vizuri. Na wakati tuko nakaribisha mtumishi wa Mungu Pastor Théophile, karibu baba, tushangilie. Tushangilie mtumishi wa Mungu. Karibu baba.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Siku moja mavuno yataivya kabisa, baada ya hayo humu jua litazimika siku hiyo ya mwisho, na utatakia enji ili atakusanya ngano kwa furaha ya ghalani, maka yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa oh, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa mahubiri ina nyimbo za wokovu zitakaponyamaza. Ye uliye likataa neno zuri la Mungu utakaa wapi? Leo atakusanya ngano kwa furaha ndiye yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Utakuwa wapi?
Onoobeera wa?
Ndakuwa wapi?
Nja kubeera wa?
Mke wangu atakuwa wapi?
Omukazi wange anaabeera wa?
Ile siku Mungu atusaidie sote tuingie.
Olwo olunaku. Katonda tuyambe. Ffenna tusobole yingira.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Ninashukuru Mungu ambaye tena ametupatia kibali tena kusimama kwenye madhabahu hii.
Neebaza Katonda atuwadde okusobozesa kuyimirira ku katuuti.
Haleluya. Kumepita miaka 2.
Wayise emyaka 2.
Nilisimama kwa hii madhabahu ilikuwa mu 2023
Nayimirira wano 2023.
na tena nimesimama kwa 2025.
Nzeemu okuyimirira.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Mukama yeebazibwe.
Na mshukuru wa mchungaji
Nebaza taata omusumba
pia na baraza lote
n'abakadde bonna b'ekkanisa
kutupatia tena huu mlango.
okutuwa oluggi luno.
Mungu awabariki.
Mukama abawe omukisa.
Haleluya.
Amen.
Na maneno kidogo leo tuna meza ya Bwana, mimi nafikiri
Leero tulina okusembera, tujja kwogera mu butono,
tutaongea tu maneno kidogo
tujja kwogera bitono,
na sitakuwa kama mhubiri, nitaleta tu message kwako tu.
tujja leeta obubaka gy'oli singa omubuulizi.
Basi tumpatie Gloria mikrofoni aombee ujumbe wa leo.
We Gloria microphone, asabire message ya leero.
Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu nakushukuru, nasema asante kwa neema.
Bwana Yesu, asante tena.
Asante tena Bwana Mungu wa milele. Tazama mtumishi wako anasimama mbele ya kanisa. Acha Bwana yaliyo yako ndio timie katika mchana wa leo. Useme naye Bwana Mungu wa milele, yaliyokuwa yake Mungu ibakie, bali yako ndio isikilike katika masikio yetu, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunashukuru Mungu wetu
Twebaza Katonda waffe
ametupa hii neema.
atuwadde kino ekisa.
Mimi siwezi kuita kama ni droit,
Sisobola kiyita buvunaanyizibwa,
lakini naita neema.
naye nkiyita ekisa.
Haleluya.
Amen.
Tumetoka Kongo, watu tunajua sisi tumekuya, tumefanya nini,
Engeri gye tuvuddeko abasinga bamanyi bye twakola n'engeri twatuuka wano.
na kama tumefika hapa ni kwa neema.
Oba tuli wano lwa
Haleluya. Mtanisamehe, koo yangu haiko vizuri, ndaongea tu polepole tu.
Munamusonyiwa ensingo si nnungi, anoogera mpola.
Ninashukuru Mungu maana Biblia inasema ya kwamba sisi wa Kristo
Bayibuli egamba ffe balokole
tutakuwa kama barua
tulinga ebbaluwa
ya kusomwa na watu wote,
ng'esomwa n'abantu bonna,
watumishi, wajakazi, mashemasi, waimbaji.
baweereza, bazaana ba Katonda, badiikoni, bayimbi,
Sisi ni kama pancarte tu.
ffenna tulinga poster.
So wakati uko unatembea,
Obanga otambula,
unawazaka uko unatembea we peke mwenyewe,
olowooza otambula wekka,
lakini usisahau kuna mtu anakujua.
teweerabira waliyo nga yakumanyi.
Mungu atusaidie sana.
Katonda tuyambe.
Ndiyo maana Ukristo wetu tuuchunge vema.
Obulokole bwaffe tubukuume bulungi,
Haleluya, tuchunge vema.
tukuume obulokole bwaffe bulungi.
Na hakuna kitu kizuri tumeona
Waliwo ekintu kirungi kye twalaba
kama kuichunga Ukristo vema.
okukuuma obulokole bulungi.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Ninashukuru kuona wale wadada wawili wanaikala pale, wale wawili pale,
Neebaza ku lw'abali basiisa babiri okubalaba,
wale wawili pale, nashukuru sana kuwaona sana.
bali babiri, ndi musanyufu okubalaba.
Tuliwaona hapa mu maombi yetu ya 14 jours
Twabala mu kusaba kwaffe kwa 14,
na kama wameingia tunamwote tena wa shukrani na kuwapatia wenyeji wa karibu tena, mkaribie na Mungu awabariki.
ne leero okuyingira tulina okwebaza. Tubaaniriza Katonda b'omukisa.
Kwaya ya wamama iko hapa Nyabade, kwaya ya wamama iko hapa,
Kwaya bamaama weeri wano,
dada kwaya vijana iko pale.
siisa kwaya abavubuka weeri.
Njoni tufanye huduma.
Mujje tukole tuweereze Katonda.
Haleluya, maana huduma inalipaka.
Obuweereza busasulwa.
Haleluya. Si nisema sitakuwa mrefu.
Kagambye sijja kwogera mu buwanvu.
Hii siku zote tulikuwa tunaomba
Wetusaba ennaku zonna
hapa kanisani,
wano mu kkanisa,
nikapata maneno fulani,
ne nfuna ebigambo eby'enjawulo,
lakini nilikuwa siyapata mlango.
naye mbadde sinnafuna oluggi.
Amen. Kumbe na Mungu anasikiaka.
Katonda awulira.
Na nikasikia tu siku moja wananiambia sasa, Pastor Theo tunakupanga.
Ne baŋŋamba Pastor Teo ku program,
Nikasema na njoo kazi ya kuomoka hii sasa.
ne ŋŋamba mukisa guno okutuusa obubaka.
Semeni amena. Unaona sie tulikomalia kule kusepake shie
Tetwakulira mu CEPAC,
kule kusepeza.
eyo seepeeza ya
Tunakuwa na utaratibu mwa umoya hivi hamtatuelewa.
tuba n'empisa gwe tosobola kututegeera.
Amena. Lakini leo acha nibomoke tu kadogo tu na tumalize.
Ka ngambe katono nga tumaliriza.
Wakati tuko tunaomba mwezi siku 14,
Tusaba Nnaku 14 wano.
Mungu akanipatia picha
Nga nampa ekifaananyi
za Wakristo.
Ebifaananyi by'abalokole. Balokole.
Wakristo.
Ebifaananyi by'abalokole.
Haiko kuingia kanisani
Sikuyingira mu kanisa
ndio kuwa Mkristo.
Si kwe kuba mulokole.
Sio kusema ita amene panda shuka.
Sikwogera ennimi.
Maana niko Mkristo.
Oli mulokole.
Na pepo zikaongea.
N'emizimu nazo zoogera.
Mungu atusaidie sana.
Mukama tuyambe.
Sio kusirimba,
Si kwe okusinza.
haiko njoo Ukristo.
Si kwe kuba mulokole.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukristo ni ile unasikia iko na kukondania ndani yako njoo.
Obulokole Kiri ekikusayo omusango bwe bulokole.
Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Mukama yeebazibwe.
Kile kinasikia kile kinakushtaki
Kiri ekikuloopa bwe bulokole.
njoo Ukristo. Ukiana mwenyeko pale
Oli muvubuka atudde wali kumpi n'oli sister,
pembeni ya ule dada pale, amenibariki sana
ampadde omukisa.
na amenikumbusha wakati tumeokoka.
Njukiza bwe twalokoka.
Mimi nilianza habari ya maombi
Yatandika ebyokusaba
na ningaliki na miaka kidogo sana,
ng'akyali muto,
na nikabatizwa
n'abatizibwa
kwa 1900, tuseme mkiswahili kama Mfransa hatujue, mu miaka 90 na ngapi? 99, 1989.
Yabatizibwa 1980.
Haleluya. Na nikaona kama wokovu ni wenda wazimu.
Awo n'alaba obulokole ddalu.
Kwa kweli mkuokoka haiko facile.
Mazima okuba mulokole si byangu.
Basikudanganyaki.
Tebakulimba, si byangu okulokoka.
Unaweza kutana wakati hauyaokoka,
Saabisanga tonabalokoka,
vitu vyote viko shwari,
ebintu byonna nga birungi,
lakini ukishaokoka
naye bw'omala kulokoka
vyote vinasimama.
byonna ne biyimirira.
Mungu atusaidie sana.
Katonda tuyambe.
Vyako vilivyosimama
Ebibyo byayimirira
tena leo viamuke tena kwa jina la Yesu Kristo.
biddemu bizuukuke mu linnya lya Yesu Kristo.
Sasa jana vendredi tuko hapa, siku ya tano tuko hapa, nikamwona yule kijana
Twali wano Olwokutaano, ne ndaba oli mulenzi ng'ayingidde,
anaingia, na tukafanya ibada ya magharibi,
nga tusaba programu ya evening service,
na nikaikala pale saa ibada iliisha
n'atula wali after service
mpaka saa 1 za usiku.
paka essaawa 1 kiro.
Huyu kijana alinibariki,
Oli mulenzi yampadde omukisa,
nikaona ndani muna kitu.
ne ndaba mu ye mulimu ekintu.
Haleluya, ndani muko kitu.
Mulimu ekintu.
Katika ulimwengu wa kimwili unaweza kumwona kama ni kichaa,
Osobola mulaba n'olowooza mulalu,
lakini ukiingia katika kiroho utakutana kuna kitu.
bw'oyingira mu mwoyo ojja kusanga ekintu.
Haleluya, kuna kitu.
Waliwo ekintu.
Sasa wewe usikue kwazo kwangu, usinirudishe nyuma.
Naye gwe tomuze mabega.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mukama yeebazibwe.
Madami, nisikurudishe nyuma,
Madamu, sikuze mabega,
usinirudishe nyuma.
tonzize mabega.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unasikia wakati niko wanabarikia ndoa hapa, wanasema tumekwisha kuwa mwili mmoja.
Bwe bagata kati tufuuse mubiri gumu, mazima tuli mubiri gumu, naye ebitone eby'enjawulo.
Kweli tuko mwili mmoja, lakini vipawa mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuache ukaramushi.
Tuleke amalala,
Tuache ukaramushi.
tuleke obulagalizi, buli omu n'ekitone kye, nina ekitone kyange, mukyala n'ekitone kye,
Kila mtu na kipawa chake. Niko na changu, mke wangu yuko na chake. Hatukutanani kabisa.
Tebifaanana,
Na kila mtu achie mwenzake nafasi.
buli omu alekere munne ekifo.
Haleluya.
Amen.
Bakamwita kusimu,
Ne bamuyita ku ssimu,
akawajibia hivi:
n'abaddamu bw'ati:
hamutaniona leo,
temujja kundaba leero,
muniacha, hamutaniona leo,
mundeke, temujja kundaba,
nina zamu ya kulala kanisani.
nina puroguramu ya kusuula ku kanisa.
Haleluya. Ndani yangu nikasikia huyu kijana ananijenga,
Ne mpulirawo n'omuvubuka anzimba, n'ampa ekifaananyi.
akanipa picha ya Kristo. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Na usikie tena wivu ya kumtafuta Mungu.
Wulira obuggya okunoonya Katonda.
Ukiangalia sie tuliokoka mzile mamiaka
Tetwabukamu emyaka,
na tuko tunaangalia hii wakati tuko tunaona sawa ni makaraoke tu, karaoke.
tulaba ebiseera bino, tulaba jazz like jazz,
Tunajiuliza tuko mubya wapi, tunatoka wapi na tunaenda wapi?
tulagawa?
Wakristo, turudie tena kwa Kristo,
Abalokole, tudde eri Kristo,
maana kanisa
kubanga
limekuwa la kunyakuliwa.
ekkanisa litwalibwa.
Unaona leo mwimbaji
Olaba omuyimbi
yuko anaimba saa mwenye hataki,
ayimba nga tayagala,
ajue kama saa zilishaenea,
tamanyi essaawa zaatuuse,
ifo wampigie telefoni tu akuye kukorale.
olina okumukubira essimu ajje ku practice.
Chie niliimba miaka 20, 20 niko president,
Ffe yayimba emyaka 20 nga kifuulidda wa kwaya.
me siku sikuimba
Olunaku lwe tayimbye
nilikuwa nalia usiku yote,
ng'akaaba ekiro
kulia.
n'akaaba.
Kuitwa iko tofauti na kuingia,
Okuyitibwa kya njawulo n'okuyingira.
na kama unafanya huduma kwa kuingia
Bw'okola obuweereza mu kuyingira, ojja kuba ekisiitaaza abantu buli lunaku.
utakuwa kwazo kila siku. Na kama Mungu alikuita, Mungu anakujua.
Oba Katonda yakuyita, Katonda akumanyi.
Haleluya!
Amen.
Nilikuwa nalia,
Nali nga nkaaba
nilikuwa na kazi ya mzuri, nilikuwa napokea $10 par jour,
n'omulimu mulungi, bamuwa $10 per day.
lakini siku ya kwaya
N'olunaku lwa practice,
shefu wangu ananiambia hivi,
kati chief we n'amugamba,
unajua Pastor Theo,
omanyi Pastor,
ile franga inaandikiwaka siku yako ya kwenda kukorali kule kwa poro wenu
ezo ssente ez'oku balokole wammwe
ndakuwa nazikata.
nja kuba nga nzikusala.
Na mimi naambia haina shida, alipaye ni Mungu.
Ngamba twali buzibu, Katonda sasula.
Haleluya! Leo Mungu amenilipa.
Leero Katonda yansasudde.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Mukama yeebazibwe.
Hii maombi yetu umeomba kwa hii 14 jours, wewe hautaona matokeo si ulikuwa unaomba, lakini kwa hii wakati subiri matokeo ya maombi yako.
Okusaba ennaku 14 todeera obadde kusaba, naye bino biseera kati linda
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu yeebazibwe.
Wakati uko unapanda, tunapandaga kwa machozi.
Obanga otereka osiga mu maziga, ogenda kukungula, okungula mu ssanyu.
So wakati tuko tunavuna, inakuwaka kwa furaha. Siku ya kuvuna inakuja.
Kiseera ky'amakungula kijja.
Haleluya!
Amen.
Simama tu kwa zamu yako,
Yimirira, yimirira mu kifo kyo, weereza mu Katonda engeri gy'akukulembere.
tumikia Mungu jinsi Mungu anakuongoza. Vijana, tumikie.
Bavubuka, muweereze Katonda.
Occasion iko kwa vijana hivi amuyaoa, piga pendo sana, jazwa sana, tabiri sana, panda kumlima sana, tafuta Mungu sana,
Opportunity eri bavubuka, naye mutanaba kuwasa, kuba kagundi yijjula okola bulungi nnyo, oweera Katonda nnyo,
maana uko free.
kubanga olina eddembe.
Aweanza kuambia Mungu haiko, makala hakuna, mtoto kumasomo wanafukuza, kiroho kitatubuka.
Togamba kawunga tekali waka, amanda gawedde waka, omwana school fees, kati amaanyi gakkiriza
Haleluya! Lakini Mungu anajua walio wake.
amanyi ababe.
Haleluya!
Amen.
Hata mambo ilikuwa mazito, Mungu anafunguaka njia, anaifunguaka.
Ebintu bigozesebwa, Katonda ateekawo ekkubo, Katonda akolawo ekkubo, Katonda aggulawo ekkubo gy'oli.
Na Mungu afungue njia kwako tajiri. Ujumbe njoo.
Obubaka bwe buno.
Mungu akanambia hivi,
Katonda n'amugamba,
ambia kanisa,
egambe kanisa
hapana hii nyumba, hii ni banda.
eno kyokka kizimbe,
Kanisa ni mimi na wewe.
kanisa gwe nange.
Haleluya. Akanambia mwambie kanisa hivi,
Agamba gamba kanisa bw'oti,
siku za kunyakuliwa kwa wateule
ennaku z'abalonde okutwalibwa zituuse, zituuse.
imefika. Nikamwambia Mungu njoo ai.
Gamba Katonda ki?
Akasema uambie kila mtu ajipange sawa sawa.
Gamba buli omu yeetereeze bulungi,
Amen. Ajipange. Kanisa linataka nini?
yeetereeze. Kanisa eri kumpi kutwalibwa.
Yesu anataka fanya nini?
Yesu ali kumpi okutwala ekkanisa.
Kama ungaliki naangalia makoti na manyumba na manini vinakuona,
Oba okyalaba suuti, ebintu by'omu nnyumba zikusanze.
Yesu anakuya.
Yesu ajja.
Akanipa watu hawataenda mbinguni
N'ayita abantu batajagenda mu ggulu
wasipojaliwa neema ya kumrudia Mungu, hata wafanye huduma gani kanisani, hawana hesabu kwenye ile ufalme.
oba tafunye ekisa okudda eri Katonda, naye banaaweereza mu kanisa tebabeera mu bwakabaka bwa Katonda.
Ya pili akanambia ameandaa mkutano mbinguni.
Ekyokubiri n'angamba ategese olukuŋŋaana mu ggulu.
Mkutano umeandaliwa mbinguni na watakatifu ndio wataingia kwa ile mkutano.
Olukuŋŋaana lutegekebwa mu ggulu abatuukirivu tebanayingira mu olukuŋŋaana.
Ambia Mungu akusaidie uko kwa ile mkutano.
Katonda akuyambe obeere mu olwo lukuŋŋaana,
Na mie Mungu anisaidie niingie kwa ile mkutano.
nange anyambe nyingireyo.
Haleluya. Nashukuru Mungu, nilikuwa nalia sana.
Yeebaza Katonda badakaaba nnyo.
Mimi naambia Mungu si hivi nilikuwa mwimbaji miaka ya kutosha, Mungu si unipatie hata na mimi ataligombolaka muimbaji.
Ne ngamba Katonda nakuyimbira nnyo mpa oyo anadda mu kifo kyange mu buyimbi.
Na kama nimeona watoto wangu wanaimba,
Nalabye baana bange bayimba,
ninajua kwamba Mungu anaanza nilipa. Sema amen.
Katonda atandise n'osasula.
Mungu anaanza nilipa.
Katonda atandise n'osasula.
Haleluya.
Amen.
Fanya kazi ya Mungu inalipaka.
Katonda mulimu gwe asasula.
Kazi ya Mungu inalipa.
Otakuza kusasula mulimu ekitiibwa.
Kazi ya Mungu iko na heshima. Basi au ngitiaka mugulu, mtu anapatiaka mugulu.
Otateeka ekigere oteekawo.
Haleluya. Mwenye ukikulaka naye kumeza, unakula naye. Babako akupandaka avion, wewe unaipanda.
Abakyami ennyonyi osobola
Haleluya. Ndio ule mwanalipaka. Na ana mshauri sasa iko nalipa. Haangali yake lugha wala kabila wala rangi. No, akipana anapana tu.
ye bwakusasula
Tumikie ile ufalme,
kulera obwakabaka kubanga okusasulwa kuli
maana imekuwa karibu. Ya kwanza akaniambia hivi,
Kati n'amugamba ekisooka kino,
mtu wa kwanza mwenye iko ugumu sana kuingia mbinguni
omuntu asooka omuzibu okutegeera mu ggulu oyo nga si mukkiriza,
ni mpagani. Mpagani.
oyo nga si mulokole.
Ndasema zile maana yake ndakaleta ma conclusion na tunamaliza.
Jabaho
Ni mpagani. Nikauliza Mungu, mpagani jua linaweza enda mbinguni?
Neebuuza lwaki nga mukafiiri lwaki tasobola yingira mu ggulu,
Akanambia sababu.
n'amuwa ensonga.
Akaleta turu ya pili.
N'aleeta omulundi gwokubiri
Akanambia mchawi.
n'agamba omulogo, oyo omulogo,
Mchawi. Mchawi.
abalogo nabo tebajja yingira.
Mungu atusaidie basi, atupatie hekima.
Katonda atuyamba tuwe amagezi.
Wachawi asi hawataingia mbinguni.
Abalogo tebajja yingira mu ggulu.
Akanibeba.
N'amutwala
Akanambia wanne.
n'amugamba abookuna,
Si niko kwa watatu, watatu sasa.
owokusatu,
Akanambia mlozi.
n'agamba omulogo.
Ifo uko najua kama mchawi haiko ndio mlozi.
Waliwo enjawulo wakati w'omulogo n'omusamize.
Mlozi hataingia mbinguni.
Kati abasamize, abalogo bonna tebajja yingira mu ggulu.
Ine.
Kyokuna,
Mfumu.
kati abo
Maana kuna mlozi na kuna mfumu.
waliwo abo abalogo, waliwo abasamize, waliwo n'abo
Hana hesabu.
basawo baganda.
Hata atujengei kanisa ya etage, hana hesabu ya kuingia
Naye bw'anaatuzimbira ekyaki yakalina talina ekifo mu ggulu.
mbinguni. Mfumu.
Abo
Haleluya. Tunaenda watu wenye irizi,
ababeera n'eyirizi,
wale wa kwenda kuuliza miungu,
abagenda ne babuuza birubaale,
nao hawataingia.
nabo tebajja yingira.
Nasikia mahesabu si Mungu alienda na nani.
Muwulize abantu Katonda yagenda n'agamba
Sasa mimi na wewe tutaenda tunachagula huko wapi?
kati gwe nange onoolonda ekifo ky'olimu.
Saba.
7,
Freemason.
Freemason.
Freemason na mchawi havikutanani.
Freemason n'omulogo
Havikutanani, vinaachana. Hizi mapartema zote zinaachana.
byawukana, department zaawukana,
Lakini viko na shefu huyu.
naye balina bidde omu.
Tunaanza hapa kumwanzo Mkristo.
Tutandise wano omulokole.
Mkristo anatoka ndani ya mpagani.
Omulokole ava mu mukazi,
Lakini mpagani, Mkristo, mpagani hatoke ndani ya Mkristo.
naye Omulokole tava mu mulokole.
Haleluya. Lakini mpagani akijaliwa neema ya kukutanana na Mungu, njo anatoka ndani Mkristo.
Naye nga si mukkiriza, wasisinkane Katonda, yavamu omulokole.
Bwana Yesu asifiwe sana. Si hivi? Mpagani
Oyo nga mupagaani kati asobola
anauana, anafanya yote anafanya, neema ikimwangukia
n'akola byonna by'akola, ekisa bwe kimutuukako n'alokoka, n'ayitibwa omulokole.
anaokoka, anaitwa Mkristo. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Yesu yeebazibwe.
Pigia tena Kristo mikono.
Kubira Kristo engalo.
Huyu
On'omulogo
mlozi yeye ukimwambia ngisi wanafanyaka uchawi unampoteza.
omugambe engeri gye bakola eddogo, oyo obanga omuwuzizza, tabimanyi ebyo.
Naye alijui. Wakati moja nilikuwa mwinjili
Nali mu njiri ekiseera kimu awo Idjwi,
hapa hiki tu, kulikuwa vita ya mipaka ya mashamba ya mkubwa na mloko.
waaliwo entalo y'ensalo z'ennimiro, omukulu n'omuto.
Sasa mkubwa akaanza kuwa anatumia mloko maradi,
Omukulu n'asindikira omuto enkuba,
mloko naye anakamata ile radi na mkono naye anaisukuma, anaisukumia mkubwa.
naye n'agiddiza mukulu we.
Unaona ile puissance,
Olaba gomaanyi,
unaona ile puissance.
olaba gomaanyi.
Lakini huyu mloko
Naye on'omuto
mkubwa akasema, mbona mloko iko siko na dawa za mingi kunizidia, nifanye nini?
tunagamba ba ansinga maanyi, kati nkole ntya?
Akaenda kwa mwingine mtu akamwambia, e bwana, ndakulipa ng'ombe 5 unipatilie mloko wangu sumu.
N'agenda ku muntu omulala n'amugamba, nja kuwa ente 5 ompeere muto wange obutwa.
Sasa juani hakumuana rati
Lwaki teyamutta n'egundi enkuba?
abakutanane mukazi, bachiane makazi.
Emirimu tube nga tulekera bannaffe emirimu zaabwe.
Akaenda wakapatia muloko sumu,
Ne bawa muto obutwa, omuntu n'afa,
muloko akakufa, akabakia na mashamba.
n'asigaza ennimiro.
Unaona, ni kusema ya kwamba mchawi akiona mulozi anamkimbiaka, hawakutanane.
Kati okiraba kitegeeza oyo omulogo bw'alaba omusamize kati amudduka, tebafaanana.
Mchawi anaweza ua mtu,
Oyo omusamize asobola kutta omuntu,
wala anaweza sema ataua mtu fulani,
n'agamba ajja kutta omuntu,
c'est vrai.
kituufu.
Na kisha ule mtu anaanza ona ule mchawi, alafu anasema hapana, hapana, mimi naona fulani, mimi naona fulani.
Oluvannyuma lw'okutta omuntu, kati n'alaba oyo omusamize n'agamba, ndaba gundi mulaba.
Familia ya ule mtu ikienda shambulia ule mchawi, anaresie kuachilia ule mtu
Famire y'oyo muntu bw'ebalumba oyo omusamize, kati oyo tasobola kutamutta n'amuleka, nga tajja mutta.
na hata muua tena mchawi yule.
Kati oyo musamize.
Amen. Lakini mulozi,
Naye omulogo
mulozi anakupa sumu.
ye akuwa obutwa,
Kusema tu haiko jambo rahisi.
oyo kwenenya si kyangu.
Na Mungu akatusaidia kuwagundua walozi.
N'atuyamba okubazuula ddogo.
Juu mlozi ndio kupatia sumu, naona afika basi mimi naona lambula ingine
Olw'embeera yakuwa obutwa, naye n'olya obutwa bulala, kati n'owona.
unajiponea yako. Haiko ndio kweli?
Si kyekyo,
Haiko kweli wa Kristo?
si mazima ago.
Hamuna madawa za sumu manyumba zenu.
Temulina eddagala z'obutwa mu maka gammwe, temulina eddagala
Hamuna nazo. Mantifudre hamuna nazo.
ezo ziziyiza enkuba,
Mungu atusaidie sana. Kumbe hawatuwezake tena. Na shetu tushajua formule za.
tebatusobole. Tumanyi enkola yaabwe,
Haleluya. Na ya mchawi hawezi kuijua.
naye eyo y'omusabe tosobola kitegeera.
Sasa wale watu, huyu mlozi anaweza kuua mtu na siku yake ya kuhamishwa anatubu na anaenda mbinguni.
Bawo bantu on'omulogo asobola kutta omuntu n'olunaku lw'okusengulwa nga tanaba kwenenya n'agenda mu ggulu.
Mie depuis niko watumishi wako hapa, siaona nafasi mchawi anatubu mbele ya kufa,
Naye nze kuva nga bwendi abaweereza bali wano, sirabanga ng'omusamize yeenenya nga tanaba kufa, sikirabangako nze.
siaona. Ase mchawi hapa anataka kufa, naita bapastere mukie nitubu.
Oyo musamize n'ayita abapasita bajje bamusabire, ye tamanyi.
Aya, sijue. Biko na kifo chao.
Balina enfa yaabwe
Wakristu wiko na yao gari na mabebaka.
N'abalokozi balina emmotoka ebatwala.
Na wachawi niko nayo kifo inawabebaka.
N'abasamize balina okufa kwabwe.
Mchawi hawezi fikia wakati ya neema ya kuokoka.
Kutuusa ky'okulokoka.
Shetani hawezi muitikia.
Sitaani tasobola kukkiriza.
Shetani akiona mchawi anaanza tembelea njia habari ya kuokoka, anamwambia haiko ndio convention zetu mimi na wewe.
Sitaani bw'alaba tosobola y'obulokozi. Eyo si endagaano ffe twakola nze naawe.
Tuliona pale kwetu Kongo
Twalaba ewaffe Kongo
kapagani itala ya kioo iko na uwa watu.
nga twalaba ettaala y'endabirwamu ng'etta abantu.
Hapana ampule, tala ya kutia petrole.
Ettaala ino y'amafuta ya parafini.
Asemi nataka ingia mudushe, mimi naona muko giza.
Ndayingira fena kuzikiza.
Watoto mniwakishie tala, wakawakishie mama tala.
Abaana munkumire ettaala. Bakumire omuzadde ettaala.
Ile tala ngili muwa mudushe.
Ettaala eritewe muzadde mu kiri ky'osiga
Apandacho mtu ai ndicho avuna.
ky'ojja kungula.
Ukipanda mema
Bw'osiga ebirungi bw'ebinda ebirungi, bw'osiga ebibi tosobola kufa nga tonaba kufuna empeera y'ebyo bibi.
wewe subiri mema. Ukipanda mabaya hauwezi kata roho na uyalipa. Mungu atusaidie sana. Na hawa watu tujitenge nao, hawana huruma na shie.
Katonda tweyale nabano bantu olina ekisa naffe.
Mungu aturumie sana, hawana huruma na shie.
Katonda tebalina ekisa.
Na Biblia inasema atoe mwanamke mchawi aswahili asiishi.
Bayibuli etugamba oyo mukazi musamize taba mulamu.
Na mwanaume na asiishi.
N'omwami naye bw'amusamize naye taba mulamu, afe.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu akaniambia zile hesabu zote hazitaingia mbinguni
N'amweyo mubalira bonna tebatayingira mu ggulu
mpaka zipate neema ya kurudi kwa Kristo.
bafune ekisa ekidda eri Katonda.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Zambi ziko mbalimbali,
Ebibi by'enjawulo
lakini kanisa linanyakuliwa.
naye ekkanisa egenda.
Kwanza shivi tuko tunasema tunapenda tena tuongeze dunia.
Ffe tugamba tugaziye ensi,
Eske hawa watoto tutawaonaka ukweli?
abo baana tunaabalaba?
Sijui.
Simanyi.
Tuko tunapenda tuzaezae tujaze dunia. Eske mtoto mlio tutazala kesho kesho.
Twagala tuzaale tujuze ensi.
Ah, iko mshida tunamtia.
Omwana gw'ozaala
Tutakuwa tungaliki, kanisa litakuwa lingaliki, wala bibi harusi atakuwa lishakuya.
kanisa oba omugole ajja kuba nga yakomawo.
Ama kiongozi unaliona vitatoka hapo. Mungu atusaidie.
Kati maama obiraba otya?
Kanisa linaenda kunyakuliwa.
Ekyaki esikibwa.
Tuache maovu turudie kwa Kristo.
Tuve mu bibi tudde eri Kristo.
Lakini Mungu akanambia hivi, katika yale mambo yote, katika wale watu 6 7, msiwaogope.
Katonda n'agamba bw'ati, mwebyo ebintu byonna abantu 6 7 tebatya.
Haleluya. Atakaye kuwa ndani yangu mimi nitampigania vita.
Anabeera mu nze nja entalo.
Asiyekuwa ndani yangu atashambuliwa na wachawi.
Atali mu nze ajja kufuna entalo obuzibu.
Haleluya.
Amen.
Tusome.
Tusome.
Munipatilie mama kiongozi mikrofoni na munipatie Biblia, ndio atakuwa mwalimu wangu leo.
We mama kiongozi microphone ne Bible.
Na Biblia. Anisomee tu Zaburi
Atusomere Zaburi
27,
Psalm 27
moja yake
esooka
mpaka 3.
paka 3.
Nisukumie mikrofoni kwa mjakazi kule.
Mutwale mama eyo microphone. Psalm 27 1 up to 3.
Yangu ni ya Fransa.
Mama, ongea tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasoma katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Psaume 27.
Situsimame tuheshimu neno la Mungu basi.
Nianzie ku premier.
Pale mamangu we.
L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je peur? L'Éternel est le soutien de ma vie. De qui aurais-je peur? Quand je marche, j'avance contre moi pour dévorer ma chair. Ce sont mes persécuteurs et mes ennemis qui chancellent et tombent. Si une arme se campe contre moi, mon cœur aurais-je aucune crainte. Si une guerre s'élève contre moi, je serai malgré cela plein de confiance. Je demande à l'Éternel une chose que je désire ardemment.
Je voudrais habiter toute ma vie dans la maison de l'Éternel, pour contempler la magnificence de l'Éternel et pour admirer son temple, car il me protège dans sa tabernacle au jour du malheur. Il me cachera sous l'abri de sa tente, il m'élèvera sur un rocher. 6.
3, ku 3 tu. Usome tu pale kutatu tu pale. Ulienda mbali.
Si une arme se campe contre moi, mon cœur n'a aucune crainte. Si une guerre s'élève contre moi, je serai malgré cela plein de confiance. Amen.
Amen. Tukae.
Tutuule wansi.
Mwenye iko na Kiswahili
Oluswayiri
atusomee pale. Karibu mjakasi.
Tusomere mu Luswayiri.
Zaburi.
Zaburi 27, 1 mpaka 3.
Ndiyo.
Some katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana ni nuru yangu
Bwana ni nuru
na wokovu wangu.
Na wokovu wangu.
Nimwogope nani?
Sasa mimi ndaogopa mchawi kunini kwanza?
Kati lwaki nze ntya omulogo?
Aha.
Bwana ni ngome ya uzima wangu. Nimhofu nani?
Nani?
Watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, neno la Bwana.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata wapambane na shie, hata watutafute, sina boga.
Naye batulwanyisa, naye batunoonya, Sibatya.
Haleluya.
Amen.
Aseme jeshi litasimama kwa ajili ya nani?
Eggye Lijja yimirira Ku lwange.
Kwa ajili yangu. Hawatakula nini? Nyama yangu.
Tebajja kulya ennyama yange.
Kama iko wanasema Desembre watakula nyama yako, uwaambie hawatakula.
Bagambe tebajja.
Haleluya.
Amen.
Hata jeshi lisimame namna gani la wachawi, halitakufanya kitu.
Y'abalogo Terisobola kukola ekintu.
Mungu bado hayakuacha.
Taata tannabakuleka Katonda.
Haleluya.
Amen.
Hata wafanye njama namna gani, hata walale kuzimu, walamuke uchawi,
Bazukukeka basamize, Eggye lya Katonda weeriri okuprotect.
jeshi la Mungu liko upande wako. Haleluya. Tembea na jinsi Mungu anataka.
Tambula nga Katonda bw'ayagala.
Tafuta Mungu.
Noonya Katonda.
Haleluya.
Amen.
Tafuta Mungu.
Noonya Katonda.
Unaenda kwa mfumu,
N'ogendeyo mu
aseme mfumu, mimi nakuya,
basamize n'ogamba nzize gy'oli,
munipatie pesa.
Ompe ssente.
Mbo nani mwashenda kwa mfumu atie mkono juu? Haiko makosa, tutie tu mikono.
Ani mufe yagenda eyo?
Mwashenda kwa mfumu, tutie tu mikono juu.
Nisindikizaka mtu mbele.
Amen. Amen. Haiko haya. Naye mwashenda tu kwa mfumu, atie tu mkono. Ushaokoka au tena kuli.
Ani agendayo?
Bwana.
Kabla nasindikiza mtu na vizuri yetu ya bongo. Nani hapa Uganda haiko hata
Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja
Lunaku lumu
nikauza boda
nengula boda Piki mpya.
mpya. Ile boda ilikuwa inanibeba ku chantier, inanirudisha kunyumba.
Yemutwala ku mulimu n'emukomyawo waka.
Nikatosha 1650 dollars.
Yafulumya 1600 za dola n'agula boda mpya.
Nikauza boda ya mpya Kongo.
Eyo Kongo.
Bukavu, hapana Goma.
Eyo Bukavu.
Mimi niko wa Bukavu, siko wa Goma. Bukavu.
Ye wa Beke.
Beke, asante sana. Unakumbuka Beke kabisa. Sasa
Kati
siku moja niko natoka mukazi,
olunaku lumu ng'ava ku mulimu,
natoka pale kwa airport Kavumu, nafika tu mule mufunani mu place 24, wanajua Bukavu niko nasema.
ava ku airport Kavumu, Agamba ebifo by'e Bukavu.
Nikasikia simu inalia.
Essimu ne bagikubako.
Allô, ingénieur Teo, uko wapi?
Engineer Teo, where are you?
Nikamwambia niko hapa ku place 17h.
Agamba ndi wano ssaawa zaali 11.
Unatoka mkazi, natoka mkazi.
Va mu mulimu ye
Sasa niko nakutafuta haraka sana, tuko kazi moja nifanizie.
kunoonya emergency gw'omulimu.
Nishauliza Bukavu mzima, wanasema wewe kabisa unajua kajenga.
Yawiza Bukavu angabye omanyi kuzimba bulungi.
Si mimi nasikia habari ya franga,
Twera mwerega ssente
nikenda na moto.
n'agenda ne piki.
Nafika pale naacha boda kubalabala, niko na ile casque na niko na contact zangu za boda.
N'aleka epiki ku kkubo ng'alinayo helmet ng'alina ebisumuluzo by'epiki.
Nikashuka nikaenda kwa ule mtu nikamwona, tukasumulia, tukapatana, je, utanichapia plan, utafanya hivi?
Nenkiya nendabayo omuntu. Twogera n'ankwerayo pulaani n'agamba ye tewali buzibu.
Kasema sawa. Nikaambia lakini unaingia, mimi nataka rudia kunyumba nipumzike.
Naye obudde bugenze kagende mpummule waka.
Akanambia mimi najua kama nyie ba ingénieur na mtu akiwaita kusema murudie hivi hivi haiko facile.
Namanyi bwe bayinginiya okubayita temuddayo bwe mutyo.
Descente sur terrain haiko facile.
Okutuuka ku kifo si byangu.
Akatosha $50 akanipatia.
N'amuwa $50.
Sasa utoza karibia kutia mboda.
Onoogula amafuta g'epiki.
Sasa wakati mimi niko natoka kwake, niko napanda hivi.
Ng'ava ewuwe nga yambuka
Nikapiga macho fasi boda ilikuwa imesafiri kabisa.
n'akuba amaaso ali piki. Epiki yatambudde.
Imesafiri boda inaenda. Ai, mpya.
Epiki mpya.
Na zile franga nizikopeshaga mkazi, ndakuwa nabatakuwa nazikata.
Ne sente zaali zabanja mu mulimu.
Na niko na casque mu mkono tu.
N'asigaza helmet.
Nikaambia mwenye alikuwa mwaliniita ule patron bana niba boda.
N'agamba oyo boosi piki yange yeevuze.
Ase naambia boda na ibiwa.
Epiki bagitutte.
Ase pole sana. Hii wizi ya Bukavu hii nayo hii.
N'agamba sorry. N'agamba ababbi b'e Bukavu.
Basi elewa tu vile.
Basi bitegeere.
Sasa wewe saa hauyapoteza unasikia kuko na nguvu.
Kubanga ntono abafiirwa bakubula ekintu
Poteza ndio usikie kisi magoti na katika.
buzaako ekintu era engeri gye amaviivi geyonooneka.
Nikazoona kunyumba nafasi mimi natoka sasa kutoka hapa na Nakivale.
Olugendo okuva n'ogenda nakibamukutuka yatuuka ng'akooye.
Nafika mimi napondekana. Kupondekana haiko sasa juu waliiba boda.
Si kukwa kubanga
Kupondekana ni kusema hizi franga ndazilipaka namna gani?
naye yeebuuza esente azisasula atya?
Asubuhi nikenda mkazi.
Ku makya n'agenda ku mulimu.
Mtu mmoja.